Ya ayuha tulab alkiram, katika darsa hii fupi kabisa na rahisi kabisa tutakwenda kutazama neno moja la Kiswahili na asili yake. Neno lenyewe ni kawaida. Ka wa ida. Kawaida kama tunavyojua, yani ni mambo ambayo tunayafanya kila siku, tumeyazoea, yani hayana uajabu wowote, hayana uajabu. Hilo neno latoka wapi? Latokana na Kiarabu qawaid. Qawaid. Qawaid manake ni misingi. Ushaona, misingi. Qawaid ni misingi. Lakini katika lugha ya Kiarabu tukitaka kueleza fikra hii, yani mambo ya kawaida, yani hiyo hiyo maana ya kawaida kwa lugha ya Kiswahili, tukitaka kuyaeleza kwa Kiarabu hatusemi qawaid, tunasema adi. Adi, adi. Kitu adi, yani kitu adi, yani ni kitu ambacho si ajabu, ni kitu ambacho tunafanya kila siku, tumekizoea, ni kitu adi. Kwa hivyo kawaida Kiswahili, adi Kiarabu. Kwa nini basi neno qawaid likaingia katika lugha ya Kiswahili na likapata maana hii kawaida? Ni kwa sababu zamani watu walisoma hapa Afrika Mashariki, ama tuseme Uswahilini, ama yani maeneo hayo ya pwani. Zamani kabla ya wazungu kuja huko, watu walisoma kwa lugha ya Kiarabu, si kwa Kiswahili wala Kizungu, walisoma kwa lugha ya Kiarabu. Sasa katika madrasa, waliingia madrasa wakasoma, watoto wamesoma qawaidul fiqh, ushaona, misingi ya somo la fiqh, wakasoma qawaid lugha, yani misingi ya lugha, ushaona. Kwa hivyo qawaid pia katika lugha ya Kiarabu neno hilo lina maana ya ni kanuni, kanuni au sheria za lugha, ushaona. Kwa hivyo watoto yani walisoma qawaid, ndio maana yani ni kitu cha msingi, kitu ambacho wanakisoma kila siku, kila leo, qawaid. Ndio hilo neno qawaid likaingia katika Kiswahili likapata maana ya kitu adi, yani kitu ambacho tumekizoea. Watu wamezoea alqawaid al-lugha, qawaid al-fiqh, qawaid kadha, qawaid kadha, wamezoea, ndio likapata maana hii. Lakini kwa Kiarabu kama nilivyowaelezea, tunasema adi. Na hii lineno linahusiana na neno lingine ambalo ni ada. Ada pia liko katika Kiswahili, lakini badala ya ain tunasema alif, tunasema ada. Mfano, ada yangu kila baada salati al-maghrib naenda kahawani. Kila baada al-maghrib ni ada yangu naenda kahawani, ni ada. Ushaona? Ada na jamu yake, hii ni mufrad, jamu yake adat. Adat yani ni mambo, yani ni kama kawaida, yani kawaida yangu, tabia yangu, kitu ambacho ninafanya kila siku. Na kwa hayo machache naona tumemalizia leo. Almuhim yani kawaida Kiswahili latokana na qawaid Kiarabu. Na kwa nini likapata maana hii? Ni kwa sababu zamani watu wamesoma kwa lugha ya Kiarabu, si kwa Kizungu wala Kiswahili, wamesoma kwa lugha ya Kiarabu na wanafunzi wamezoea hilo neno qawaid, yani kila siku qawaid, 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 ndio likapata maana ya kitu ambacho ni adi, kawaida Kiswahili, yani kitu ambacho tumekizoea kwa ufupi. Wassalam.